So Wakristo pendo lao linapoanza kushambuliwa ndani, maanake kinachoshambuliwa ndani yao ni nini? Ni uzima wa milele walioubeba.
So when the love of Christians is attacked, what is attacked is everlasting life within them.
Na namaanisha upendo kwa Mungu
What I mean is love towards God and love towards his people.
na upendo kwa watu wake. Tunaposhiriki mwili wa Kristo na damu ya Yesu, kwanza ni alama ya kwamba hakuna upendo mkubwa kama huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
When you partake,
Hii meza ya Kristo, hii damu ya Yesu tunayoinywa inaenda moja kwa moja kuathiri maisha ya pendo tulilonalo na Baba wa mbinguni na watu waliotuzunguka.
so the blood of Jesus,
Huu mwili na damu ya Yesu Kristo unaleta uhai
this flesh and blood of Jesus brings life.
kwenye ule uzima wa milele tulioupokea.
In that eternal life we have received,
Na moja ya eneo linaathirika
in one of the area that is affected, when you partake,
tunaposhiriki, eneo la pendo
the area of love is revived.
linauishwa. Pendo la kwanza.
The first love.
Angalia maandiko anasema kitu cha ajabu sana.
See what the scripture is saying.
Anasema umeuacha upendo wako wa kwanza.
It says, you have left your first love.
Umeuacha upendo wako wa kwanza.
You have left your first love.
Ni tafsiri ya wazi kabisa ya kwamba tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, uzima wa milele ulio ndani yetu unatudai kuishi maisha ya upendo.
So when you partake the feast of the Lord, the flesh and blood of Jesus force us to live the life of love.
Tunadaiwa kupenda wengine, tunadaiwa kumpenda Mungu.
We are demanded to love others. We are demanded to love God.
Kila unapoona maisha ya upendo yanashambuliwa kwako, jua ya kwamba maisha ya uzima wa milele yameshambuliwa kwako.
Every time your life of life is attacked, then everlasting life is attacked.
Wakamuuliza Yesu, amri ipi ni kuu?
They asked Jesus, which commandment is greater?
Yesu akasemaje?
Jesus said, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na ingine iliyo kuu inayofanana na hiyo ni ipi?
And the one close to this is, love your neighbor as you do to yourself.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kanisa limeshindwa kuelewa ya kwamba uzima wa milele utajijueje ule uzima ulioupokea ndani yako upo?
The church has failed to know that everlasting life,
Pima kiwango cha upendo ulichonacho.
how would you know? How would you know you have that love? Assess the level of your love.
So leo tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo,
So there's your partake of the flesh and blood of Jesus.
moja ya eneo ambalo Mungu atalishughulikia, ataenda moja kwa moja kwenye lile pendo.
One of the area God is going to deal with will go in the area of love.
Kama ulipoa,
If you were called, that love
lile pendo litapashwa moto, litawaka.
will be heated and become hot.
Malia masika yanta rabosai. Na kama uliuacha,
And if you left it,
unashangaa unarudishiwa hali ya kuendelea kumpenda Mungu,
you are surprised. You are restored the situation of loving God.
unarudishiwa hali ya kumcha Mungu.
You are restored the condition of fearing God.
Lakini ghafla unashangaa umepewa moyo wa kupenda hata watu.
But suddenly you are given the heart to love other people.
Uwezo, lile pendo linarudishwa ndani yako.
That love is restored within you.
Hata kama walikufanyia nini, hata kama walikuathiri kiasi gani, ulishindwa kusamehe, ulishindwa kuachilia, una mambo magumu ndani ya moyo wako ambayo huwezi kumwambia mtu yoyote.
No matter what they did to you, no matter how they affected you, you could not forgive. You could not let go. You have hard things can't tell anyone in your heart.
Ukishaona pendo ndani yako linashambuliwa, maana yake ni nini?
When you
Nafasi yako ya uzima wa milele inatafutwa.
see your love within you is attacked, that means your position of everlasting life is hunted.
Siku ya mwisho watasema,
The last day they will say,
tulitoa pepo kwa jina lako,
we casted out demons by your name.
tulifanya unabii kwa jina lako.
We prophesied in your name.
Alafu atawaambia, ondokeni kwangu, siwajui.
He'll tell you, go out of me. I don't know you.
Nalikuwa na njaa, hamkunipa chakula.
I was hungry. You did not give me food.
Nalikuwa uchi, hamkunivisha.
I was naked. You did not clothe me.
If you are a Christian na eneo la upendo wako linashambuliwa, manake eneo la uzima wa milele ulio ndani yako limeshambuliwa.
Kama wewe ni Mkristo.
Yesu alikuja kama upendo, akaishi kama upendo, akafa na kufufuka kama upendo, ameenda mbinguni kutuandalia makao kama upendo, atakuja tena kutuchukua kama upendo.
Jesus came with the icon of love. He lived the icon of love. He died and raised in the icon of love. He went to heaven, prepared dwelling place, will come back pick us as an icon of love.
He was an icon of love.
Alikuwa ni upendo.
You receive Jesus Christ, you receive an everlasting life, and one among of the signs you have an everlasting life is when you have a genuine love.
Unampokea Yesu, unapokea maisha ya milele. Moja ya alama una maisha ya milele ni wakati unapokuwa na upendo wa kweli.
You miss a genuine love, you have missing an everlasting life.
Ukikosa upendo wa kweli, umekosa maisha ya milele.
Ni wazi kabisa hakuna yeyote ambaye hana upendo atakayemwona Mungu.
It's openly, no one without everlasting love will see God.
Hii ni kuambia wazi kabisa. Na Asiye na upendo atakayemwona Mungu.
No one without love that will see God.
Amri 10 zote jumla ni upendo, full stop.
All 10 commandments, the summation is love.
Ukishindwa upendo, umeshindwa kukutana na Mungu.
If you fail love, you have failed to meet God.
Meza ya Kristo inaenda kuuisha lile pendo,
The feast of Christ is going to revive that love,
upendo wa Mungu wa kweli.
the true love of God.
Mtu mmoja akasema, umeshindwa tu kumpa Yesu chumba moyoni mwako, unataka ukaingia kwenye nyumba zake mbinguni.
One man said,
How comes?
you have failed to give Jesus a room in your heart. You want to go in the dwelling place. How possible?
Wanasema ameniandalia makao, nataka niende wapi?
He said he prepared a dwelling place for him to go.
Kama kwenye moyo wako umeshindwa kumpa nafasi,
If in your heart you failed to give him chance, you failed to love him,
umeshindwa kumpenda, umeshindwa kupenda watu wengine, una hasira, una kisasi, umeshindwa kuchukuliana na watu wengine,
you failed to love other people, you have anger, you have a vengeance, you fail to deal with, to be patient with people.
umeshindwa kuwaombea ulipoona madhaifu yao, umeamua uwatangaze, umeamua uwakimbie.
You fail to pray when you saw their weaknesses. You announce them and run away from them.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Colossians chapter 1.
This life, this everlasting life, the key of everlasting life is a love from the Son himself.
Maisha haya milele.
Hata alipotuokoa hakutuleta kwanza kanisani.
Even when he redeemed us, he not brought us to church.
Maandiko yanasema akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
He said, he conveyed us. He conveyed us in the kingdom of love.
Nikikaa nje ya pendo, nimekaa nje ya maisha.
If I live outside love, I'm outside the life.
Haijalishi nina wafuasi kiasi gani, haijalishi nina kipawa kiasi gani, haijalishi nina karama kiasi gani, haijalishi unakubalika kiasi gani, haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani, haijalishi watu wanakufahamu kiasi gani, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, mimi si kitu.
Regardless how many followers I have, regardless of my gift, regardless how, regardless. Amen. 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 Even if I speak in the language of man and angels, without love, I am nothing.
If you want to know you are a dead man who are still moving,
Ukitaka kujua kwamba ni mfu ambaye unatembea,
ni mahali ambapo pendo la Mungu halipo tena ndani yako.
is a place where the love of God is not with you.
You are a dead man.
Wewe ni mtu umekufa.
Ni kweli unaimba kwaya, but you are a dead man.
Truly you sing in the choir, lakini umekufa.
Lakini leo Yesu ametupa neema.
Today Jesus gave us a grace.
Amesema njooni mshiriki meza ya Bwana, lakini kwa kuula mwili wangu na kuinywa damu yangu na uisha ule uzima wa milele uliokuwa ndani yenu.
He says, come and partake the feast of the Lord. By partake of this, I revive that everlasting life inside of you.
Saa zingine kuwa na upendo unaweza kuonekana kama mjinga.
Sometimes having life, people can consider you like you are a fool because you just decide to forgive.
It's like you are a fool man. Kwa sababu unaamua tu kusamehe, unaamua kuachilia.
You decide to release.
Watu wanakuona kama mjinga, lakini kumbe unachotunza ni uhai ulioubeba ndani.
People see you like a fool, but what you preserve is the life inside of you.
Unaamua tu kuachilia.
You decide to let go.
Wanaamua wakuseme, wanaamua wakuchafue, wanaamua wakufanyeje, wanasema ya kweli sio ya kweli, lakini unaamua kutoka ndani ya moyo wako kusamehe na kutunza upendo, ukijua ya kwamba uhai wangu ni upendo nilioubeba.
People defame you, people gossip against you, but you decide from your heart to forgive them while knowing you are keeping your life inside of you.
Ni mara ngapi watu wameinuka wamekuletea vita,
How many times people rose against you?
wanashambulia utumishi wako, wanashambulia wito wako, wanashambulia ndoa yako, wanainuka kinyume na wewe, kinyume na afya yako, wanakutamkia maneno mabaya.
People attack your ministry, attack your call, attack your marriage. They rise against you, against your health. They speak bad words.
Na katika kutamka haya wanaoyatamka, wanachokitafuta ni uhai ulionao.
In speaking what they say, what they seek is the life inside of you.
Chuki inapoingia, you are already a dead man.
When bitterness inside of you, tayari umekufa.
Uchungu unapoingia, you are already a dead man.
When bitterness inside of you, tayari umekufa.
Kisasi kishaingia.
When vengeance in you, truly you are called the Christian name,
Ni kweli una jina la Kikristo, lakini umekufa ndani.
but you are dead inside.
Uzima wa milele umefungamanishwa na upendo tulionao.
Eternal life is connected with the love we have.
Nisikilize, watu wengi wamekufa kiroho
Listen, many people have died spiritually
pendo lilipouawa ndani yao.
when the love inside of them was killed.
Wamekuwa tu na hasira sasa.
They are just angry.
Unajua hao ndio utawaona baadaye wanashambulia kila mtu kwenye mitandao ya kijamii.
These are the people you see attacking everyone in social media.
Unamsema mchungaji huyu ama mchungaji huyu, wewe hujaelewa, unafikiri una correct, wewe umechanganyikiwa, pendo ndani yako limekufa.
They attack this pastor, attack that pastor. What the problem is, love inside of you is dead, so you are frustrated.
Utajijua umekufa ingawa uko hai kama hauna pendo la Mungu ndani yako.
You know you are dead, although you are living the love of God.
Manake kilichoshambuliwa ndani yako ni uzima wa milele ulioubeba.
Because what is attacked inside of you is the eternal life that you are carrying in your heart.
Upendo una gharama.
Love is costly.
Upendo wakati mwingine huwa unabeba aibu.
Sometimes the love carries shame.
Ndicho alichokifanya Yesu.
That's what Jesus did.
Alizibeba aibu zetu sisi.
He carried our shame.
Kuna watu sasa hivi hawataki kuaibika, my friend.
Some people don't like to be ashamed right now. Properly.
Si unasikia Biblia inasema upendo usitiri wingi wa dhambi?
It said that love
Upendo unabeba wakati mwingine aibu.
sometimes carries shame.
Kile kilichokataliwa wakati mwingine kinaletwa karibu.
That which was denied sometimes brought close to you.
Dada, kijana, mtoto, mama.
Sister, young man, a child, woman.
Na nimefika mahali nimefanya research vya kutosha.
I've come to a point I did a lot of research.
Nimekuja kugundua Wakristo wanaohubiri upendo wanaongoza kwa kutokuwa na upendo.
I've come to know that many Christians who are preaching love don't have love.
We Christians, we Christians, we Christians tunasikia upendo kila siku.
Sisi wa Kristo, sisi wa Kristo. We are love every day.
Na watu wengine wanafikiri upendo ni hisia, eh? It's like an emotional issues.
And some people think that maybe love is emotional.
Na ndio maana kuna saa umemlipia mtu ada ya shule, alafu unasema mimi nilimlipia bana, hajui kama nilimlipia, aniheshimu hata wewe uliyatenda matendo ya kujionyesha. It was not coming from love.
That's why you pay for someone's school fees. Later on you say, I paid for you. That was not real love.
Yesu angekuwa anatusimanga kwa kazi ya msalaba tungefika wapi leo?
If Jesus nagged us for the work of the cross, where would you be?
Kuna vitu vingi umevifanya ukifikiri umevifanya kwa upendo. You were emotional, eh? And sometimes you were moving with your own pride.
There are a lot of things that you did, you think you had love, but truly you were emotional and you thought you were moving with love.
Na wakati mwingine ni kiburi kilikuwa kinakusukuma kufanya.
But sometimes only your pride forced you to do those things.
Iweje Wakristo waliokuwa wanashikana mikono wanaomba pamoja,
How come Christians who are praying together,
wanalia wakisema tuna safari ya kwenda mbinguni, right?
they are crying, say we have to go to heaven tomorrow.
Kesho ni maadui wa kudumu
Tomorrow they are permanent enemies and defiling each other.
na kuchafuana kila mahali. Imeanzia wapi hii?
Where does it begin from?
Wale waliokuwa wanakuita baba leo, mchungaji wetu, askofu wetu, mwalimu wetu wa neno, nabii wetu, hawa hao kesho wananyanyuka wanakwambia, wanakuchafua kila mahali.
The people call you father today. Our pastor, our bishop, our teacher of the word, our prophet. The same guys tomorrow they rise against you.
Love is the greatest weapon.
Upendo ni silaha kubwa.
Na naomba niseme hivi, shetani hawezi kazi kwa mtu mwenye upendo.
Let me say like this. Satan cannot, he cannot work against a person with love.
Hawezi kazi. Hawezi kumuharibu.
He cannot destroy.
Mimi nataka nikwambie, ukiwa na upendo wa kweli, shetani hawezi kukuharibu.
If you have true love, let me tell you, Satan cannot destroy you.